Asante. Nawasalimu kwa salamu za chama cha ACT Wazalendo, Taifa Kwanza, leo na kesho. Mimi naitwa Mbarara Abdallah Maharagande, katibu wa idara ya haki za binadamu na makundi maalum taifa, lakini pia ni waziri kivuli wa katiba na sheria katika baraza kivuli la ACT Wazalendo lililoundwa na kiongozi wa chama. Kwa heshima na taadhima, naomba kuchukua fursa hii kuwajulisha viongozi wenzangu wa kitaifa na ngazi zote za chama, wanachama wenzangu, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wa demokrasia ndani na nje ya chama chetu kuwa leo tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2024 natangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya kiongozi wa chama taifa katika uchaguzi mkuu wa chama unaotarajiwa kufanyika tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa Machi mwaka huu wa 2024. Nimechukua uamuzi huo wa kugombea nafasi hii baada ya kufanya tafakuri, contemplations and reflection ya kina katika kutimiza malengo na dhamira yangu ya kisiasa niliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Nimefanya mawasiliano na kuzungumza na baadhi ya viongozi na wanachama wenzangu na wadau mbalimbali wa kisiasa na kutiwa moyo na nguvu na kujiridhisha kuwa wakati ni sasa wa kuweza mimi kupokea kijiti cha na kijiti hiki na kuziba ombwe la uongozi ambalo linaachwa wazi na kiongozi wetu mpendwa Mwami Luyagwa Zitto Zuberi Kabwe, ambaye kwa mujibu wa katiba yetu na kwa namna ambavyo alikuwa ametangaza hatogombea tena nafasi ya uongozi katika uchaguzi huu uliokuwa mbele yetu kwa mujibu wa katiba. Madhumuni ni kuendeleza kazi nzuri ya ujenzi wa taasisi yetu inayokuwa kwa kasi na kupendwa au kukubalikwa na Watanzania wengi. Kama mnavyofahamu kuwa chama chetu kimeshatoa tangazo rasmi la mchakato wa uchaguzi kwa wanachama wote wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kitaifa wajitokeze kugombea nafasi hizo, ikiwa ni haki ya kikatiba ya kila mwanachama kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha ACT Wazalendo. Nitachukua fomu ya kugombea nafasi hii siku ya kwanza ya kalenda itakayopitishwa na kutangazwa na Halmashauri Kuu ya Chama Taifa katika kikao chake kitakachofanyika kesho tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo mimi pia nikiwa ni mjumbe wa kikao hicho. Ni matumaini yangu mtapokea taarifa hii kwa furaha na bashasha za kizalendo kwa madhumuni ya kuimarisha demokrasia ya ndani ya chama, na wakati wa kampeni ukifika, nitahakikisha mimi binafsi na timu yangu ya kampeni tunawafikia wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa mmoja mmoja na kwa makundi, kuwaeleza kwa kina nia, dhamira, malengo na mikakati ya kwa nini wanipe ridhaa ya kuwa kiongozi wa chama kwa maslahi mapana ya chama chetu na taifa kwa ujumla. Kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 82 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, ambayo inaeleza majukumu ya kiongozi wa chama. Mimi na timu yangu ya kampeni tutafanya kampeni za kistaarabu zenye kuzingatia hoja, nidhamu ya chama, kampeni ya kisayansi na ya kisasa zenye kuwaleta wanachama pamoja kabla na baada ya mkutano mkuu wa taifa, kwa kufuata vyema kanuni za uchaguzi wa chama, miongozo, taratibu, tamaduni na maelekezo ya viongozi wetu na kamati ya usimamizi wa uchaguzi mkuu.